Vikosi vya Urusi vinachukua udhibiti wa eneo kubwa la mji wa viwanda wa Severodonetsk kwenye jimbo la mashariki mwa Ukraine la Donbas. Maafisa wa Ukraine wamekiri kwamba kiasi cha asilimia 70 ya mji huo sasa uko mikononi mwa Urusi, huku mapigano makali mitaani yakiendelea.
Baada ya siku kadhaa za mapigano makali karibu na mji wa Sievierodonetsk, sehemu kubwa ya mji huo umeharibiwa na mabomu ya jeshi la Urusi. Jeshi la Ukraine linasema askari wa Urusi walikuwa wakisonga mbele leo Alhamisi katika mitaa ya jiji na zaidi ya asilimia 70 ya mji huo tayari umetekwa. Jenerali mmoja wa jeshi la Ukraine ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba adui anaendelea na mashambulizi ya anga huko Sievierodonetsk na kuongeza kuwa vikosi vya Urusi pia vilikuwa vikishambulia maeneo mengine ya mashariki na kaskazini mashariki mwa Ukraine. Maafisa wengine wamesema takriban raia 4 wameuliwa na 10 wamejeruhiwa katika shambulio mashariki na kaskazini mashariki. Gavana wa jimbo la Luhansk, Serhiy Haidai, anasema miundombinu ya eneo hilo imeharibiwa vibaya.
Я вже давно не
Kwa sasa haiwezekani kutangaza kuweko na msafara wa kibinadamu. Haiwezekani kutangaza kuwaondoa raia kwenye barabara hii kwa sababu magari yote yanalengwa kimfumo.
Під обстрілом.
Hata hivyo, Urusi imekanusha kuwalenga raia. Wizara ya Ulinzi ya Urusi leo imesema imetegua ndege ya kivita aina ya Su-25 ya Ukraine kwenye mji wa Mykolaiv. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilisema katika taarifa yake ya kila siku kwamba Urusi imedhibiti sehemu kubwa ya jiji ambalo kabla ya vita lilikuwa na idadi ya watu zaidi ya 100,000 na kwamba vikosi vya Ukraine vilikuwa vimeharibu madaraja juu ya mto hadi mji wa Lysychansk. Katika kuisaidia Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi, Marekani imetangaza kifurushi cha dola milioni 700 cha msaada kwa serikali ya Kiev. Fedha hizo zitajumuisha mifumo ya hali ya juu ya roketi yenye uwezo wa kuruka masafa ya hadi kilomita 80. Urusi ilishutumu Marekani kwa kuongeza mafuta kwenye moto. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema usambazaji wa roketi kumeibua hatari ya Marekani kuwa nchi ya tatu kuingizwa kwenye mzozo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema Ukraine iliahidi kutotumia mifumo hiyo kuishambulia Urusi. Rais Joe Biden anatumai kuipa silaha zaidi Ukraine kutasaidia kuishinikiza Urusi kufanya mazungumzo ya kumaliza vita ambavyo kesho Ijumaa vitaingia siku yake ya 100.
Mwenyekiti wa zamu wa Umoja wa Afrika Rais Macky Sall wa Senegal anatarajiwa kukutana na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Mwenyekiti huyo wa Umoja wa Afrika kesho Ijumaa atazungumza na mwenyeji wake Rais Putin katika mji wa Sochi juu ya kuruhusu usafirishaji wa nafaka na mbolea. Kuzuiwa kwa bidhaa hizo kumeziathiri hasa nchi za Afrika. Urusi na Ukraine ndio wazalishaji wakuu wa nafaka na mbolea duniani. Kwenye mazungumzo hayo, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Macky Sall pia atajadili na Rais Putin juu ya vita vya nchini Ukraine. Mwenyekiti huyo wa Umoja wa Afrika anafanya ziara nchini Urusi kwa mwaliko wa Rais Putin na anaongozana na Rais wa Halmashauri ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat. Wakati huo huo, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pia anatarajiwa kuwasilisha ujumbe kwa viongozi wa Umoja wa Afrika kwa njia ya video, lakini siku bado haijapangwa.
Vita vya Ukraine vimesababisha hali ya kuzuiwa usafirishaji wa nafaka na mbolea na bara la Afrika hususan limeathirika kutokana na hali hiyo. Ukraine na Urusi zote mbili ni wasafirishaji wakubwa wa ngano na nafaka nyingine barani Afrika, wakati Urusi ikiwa mzalishaji mkubwa wa mbolea. Kwa hivyo, kwa mujibu wa ofisi ya rais wa Senegal ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Afrika Macky Sall, kesho Ijumaa atakutana na Rais Vladimir Putin mjini Sochi kujaribu kumshawishi rais huyo wa Urusi kupunguza mgogoro nchini Ukraine, lakini pia kutoa nafasi ya kuachiwa usafirishaji shehena za nafaka na mbolea. Na ziara hiyo imeandaliwa baada ya Rais Putin kumwalika rais huyo wa Senegal ambaye anakwenda Sochi pamoja na rais wa tume ya Umoja wa Afrika Musa Faki Mahamat. Aidha, Umoja wa Afrika pia utahutubiwa kupitia kanda ya video na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ingawa bado tarehe haijatangazwa. Vita vya Ukraine vimesababisha kupanda kwa gharama ya mafuta, nafaka na mbolea duniani na bara la Afrika limeathirika zaidi. Mwezi uliopita Umoja wa Mataifa ulisema bara hilo linakabiliwa na mgogoro ambao haukutarajiwa uliosababishwa na vita, katika wakati ambapo toka hapo Bara hilo linakabiliwa na matatizo yanayosababishwa kuanzia na mabadiliko ya tabia nchi mpaka janga la korona. Kiongozi wa Umoja wa Afrika Macky Sall mwanzoni kabisa mwa wiki hii alitoa mwito kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya kusaidia kutafuta namna ya kupunguza matatizo yaliyopo kuhusu upatikanaji wa bidhaa muhimu. Kiongozi huyo alitanabahisha kwamba uamuzi wa kuyaondoa mabenki ya Urusi katika mfumo wa malipo wa kimataifa SWIFT ni hatua inayoweza kusababisha matatizo makubwa katika usambazaji wa chakula barani Afrika. Na kupitia hotuba yake kwa njia ya video kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya aliwasisitizia kwamba suala hilo liangaliwe upya na mawaziri ili kupata suluhisho mwafaka. Mwenyekiti huyo wa Umoja wa Afrika kadhalika alikiri kwamba hatua ya Urusi ya kuifunga bandari ya Odessa imeathiri shughuli za Ukraine za usafirishaji chakula na akaunga mkono juhudi za Umoja wa Mataifa za kuikomboa bandari hiyo. Ikumbukwe kwamba Urusi inakabiliwa na vikwazo chungu nzima vilivyowekwa na nchi za Magharibi baada ya uvamizi wake nchini Ukraine Februari 24, vikwazo vilivyolenga kuiadhibu Urusi.